Hello vipenzi, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu, na kama utakuwa mgeni basi hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kuweza kujumuika nami katika mafunzo yangu mengine. Lakini kama ni mwenyeji, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi katika masomo yangu mazuri ya tiba. Na leo tutajifunza jinsi ya kutumia ubani mashtaka kwa ajili ya kushtaki jambo lolote ile ambalo linakusibu katika nafsi yako. Huu hapa ni ubani mashtaka kama unavyouona. Huu nauuza mimi, lakini pia unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ni mzuri sana na unasaidia katika mambo yafuatayo. Lakini kabla sijaendelea, kwa wewe ambaye utakuwa umependezwa na video yangu, usiache kuweka alama ya dole gumba hivi hapo sehemu ya like, lakini pia usisite kukomenti jambo lolote hapo chini. Nikimaanisha kuwa kama utakuwa na maoni, ushauri, ama una swali, ama una lolote lile kuhusiana na mafunzo yangu, basi unaweza kuandika hapo. Nikiendelea na somo langu la ubani mashtaka, kwa yule ambaye ana jambo lolote lile anataka kushtakia, ikiwemo kumshtakia mtu, lakini wakati unataka kushtaki kwa kutumia ubani mashtaka, hakikisha yule unayetaka kumshtakia basi wewe haukuwa umemdhulumu kwa chochote kile. Namaanisha isiwe wewe umemkosea alafu unataka kumshtakia, kwa sababu yale utakayoyashtakia yatarudi kwako. Namaanisha kwa jambo lolote lile, iwe ni kwa ajili ya deni, iwe ni kwa ajili ya mume. Kama mume wako anafanya mambo ambayo hayakupendezi, unaweza ukatumia ubani mashtaka. Iwe ni kwa ajili ya jambo lolote lile ambalo unahisi wewe ndiyo unayedhulumiwa, unaweza ukatumia ubani mashtaka kwa ajili ya kushtakia. Ubani mashtaka ukishtakia, unaweza ukawa na majina yake yote matatu ya huyo mtu. Mfano kama anaitwa Johnny Peter, Johnny Peter Tarimo, na kushtakia kwa kutumia ubani mashtaka kwamba kwa kunilipa deni langu, ama kama ni mume, kwa unayonifanyia ya kukute mambo haya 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 haya, ya kusibu mambo haya haya haya. Baada ya kufanya hivyo, utauchoma katika mkaa. Yaani tia manuizi yako ubani mashtaka. Huu ni kwa ajili ya kushtaki jambo lolote lile. Unashtakia alafu unatia katika mkaa, ama kwa lugha nyingine unaufukiza ubani mashtaka. Endapo utashtakia hivyo, utashtakia kwa muda wa siku 7. Shtakia lile ambalo linakukera na shtakia hivyo kila siku mpaka siku 7 zitimie. Shtakia matatizo yako katika familia, shtakia mtu unayemdai, mshtakie mume, mshtakie mke kwamba mume wangu na kushtakia, na mtenganisha na mfarakanisha na mahusiano mengine kwa sababu ananidhulumu kama mke. Shtakia yale mambo yako yote ambayo unayahitaji, na wakati unashtakia utie nia kabisa kwenye nafsi kwamba jambo langu naloshtakia litafanikiwa, lakini pia usifanye kwa kujaribu, kwa sababu umeona hapa mimi nimekufundisha, basi ukaenda kutafuta ubani mashtaka ama ukaniagiza ubani mashtaka ili ujaribu. Hapana, fanya kwa nia na utaona majibu mazuri. Yote yule anayefanya dawa kwa nia huwa anapata majibu mazuri. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 na utapata kuona mabadiliko kwa yule mtu ambaye umemshtakia. Lakini pia usishangae kwa yule ambaye utamshtakia mabaya, kwa sababu ukimshtakia mtu mabaya atampata hayo hayo mabaya. Kuna kushtaki mara mbili. Kuna kushtaki kwamba abadilike ama akulipe deni lako, na kuna kushtaki kwamba yamkute mabaya huko anapokwenda, kama unamdai, kama ni mume, kama kitu gani. Kwa hiyo wakati wa kushtakia kuwa makini kwa lile ambalo unashtakia. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Lakini pia niendelee kusema kuwa kwa wewe ambaye unahitaji dawa za asili kutoka kwangu, dawa za kufukiza, kama ni ubani mashtaka wa kwangu mimi, kama ni dawa nyingine za asili ambazo nafundisha na kuambia katafute katika duka la dawa la asili, unahitaji zitoke kwangu, usisite kunitafuta kwa namba zangu. Ninaweza kukuagizia dawa katika mkoa wowote ule ambao ulipo na ukatumia dawa zangu na ukafanikiwa kwa bei rahisi kabisa. Pia kwa wewe ambaye utakuwa masomo yangu huelewi vizuri, usisite pia kunitafuta nikakuelewesha zaidi kupitia WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp nishatoa muda mrefu na kuelewesha kuhusiana na tiba asili, kuhusiana na dawa, kuhusiana na mambo mengi mbali mbali. Nadhani mpaka hapo tumeelewana vizuri. Ikiwa una swali usisite kuandika hapo chini, maoni, ushauri. Pia nikukumbushe kulike video yangu sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kuwa umefurahishwa na umeelewa somo langu. Thank you guys.